Competition with other philanthropists.
Kwingineko, Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Maambukizi ya Magonjwa hapa nchini likiongozwa na Mkurugenzi Mkuu Ruth Laibon Masha limefanya kampeni ya kuhamasisha jamii kuhusu maambukizi ya ukimwi na mimba za utotoni pamoja na dhulma za kijinsia katika eneo la Dandora hapa Nairobi. Husna Mohamed na taarifa hiyo zaidi.
Kuwa maambukizi ya maradhi ya ukimwi ni takribani asilimia 4.3 nchini, wengi wa waathiriwa wakiwa wanawake,
We test them when they come to the hospital, and then we give them a medication, but we notice that in 3 months, about 85 of them actually seroconverted and they got HIV from the incident of rape and defilement.
wengi wa wasichana wakiambukizwa virusi vya ukimwi kupitia ngono za kibiashara kutokana na umaskini unaowakumba, wakishiriki ngono ili angalau kupata chakula, mavazi, usafiri miongoni mwa mahitaji mengine.
There was even a concept that a demand for sex for water, where the girls would be left at home and they would then have somebody go and fetch water for them in exchange for sex.
Vijana wadogo wakilazimika kuwa wazazi. Kwa mfano, Irene ambaye si jina lake halisi amelazimika kuwa mzazi akiwa na umri wa miaka 16.
Kitu wa kwanza nilikimbilia marafiki and walinipea advice ya kutoa, so sikuwa nimerealize mimba ni ya miezi 7. So nilikuwa na rafiki moja akanipeleka, because hiyo pia pressure marafiki, and then unaangalia familia venye kuko, unaona kupata mtoto ni shida, cause hiyo environment pia pesa pia hakuna, mtoto atashughulikiwa na nini. So akanipeleka, tukaenda, kufika ukapimwa, akaniambia mimba iko na miezi 7, hawezi toa mimba ya miezi 7.
Wasemao husema kosa si kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa. Vijana hawa wakitengwa katika jamii kwa sababu ya unyanyapaa unaoambatana na kuwa mzazi katika umri mchanga.
So anaona myuko amfanani juu yako shule uko na mtoto. Sasa unaona yani mwendani mko class moja, so unakaa tu peke yako juu hakuna kitu ingine unaweza fanya.
So hiyo kitu ilini bringing down, nika feel tu hata ilifika at some point nikapea relationship break and I was like, mi sitaki basi, juu sasa watu hawanitaki.
Msee kuku accept kukupatia job, anaona manze nini ulifika level fulani ya masomo ama hivi na hivi ama situation yenye iko, anakukausha vitu kaa job, unaona.
Wanaobeba mzigo mkubwa wa uzazi wakiwa wasichana, wengi wa wavulana wakihepa mimba hizo, na wanaokubali kujitwika uzazi wanakumbwa na changamoto si haba.
Jamaa alipigiwa simu, "Hey, uko wapi? Si unajua msichana amejifungua and everything." Kusema yeye najua na plan kukuja, mpaka wa leo ana planingi kukuja.
Saa ingine nikitaka kuona mtu hii inakuwa hard kwangu juu maybe mother dem anasema like mtu hii akienda huko ni kama tu anaenda kuteseka. So unapata hiyo inakuwa ni challenge kwangu. Time nataka kuona mtu hii inakuwa ni kama tunavurutana.
Irene anasema kwamba endapo atapata mfadhili, basi atarudi shule kutimiza ndoto yake ya kuwa muuguzi.
Ni venye sasa sina hiyo uwezo ya kujipeleka. Mamangu pia ana uwezo. Nikiwa shule venye nilipata marks poa,
Wasia wao kwa vijana kote nchini ukiwa mmoja: jihadhari kabla ya hatari.
Peer pressure ni si poa, ile kuchochwa na wasee, unapata maboys jo wanakuchocha vibaya sana, we do shit, alafu ikisha happen wote wanakutoka. Hakuna kitu mbaya kaa hiyo, hakuna mtu anakuja kukusupport.
ningependa tu kuambia ukipata early pregnancy usifikirie kutoa juu you never know mtoto atakuja kukusaidia aje.
Hali ya vijana hawa ikichora taswira kamili ya changamoto wanazopitia wazazi wachanga nchini Kenya. Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Na hatimaye magavana kutoka kaunti za pwani.